Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Moja ya vijana ambao wanamilikiwa na record label ya WCB ambao wapo chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, Abdul Nasibu Simba, ambaye amekuwa akifanya vyema kabisa katika masuala mazima ya game ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni RAYVANNY au Vanny Boy. Bwana RAYVANNY amefunguka mambo mengi zaidi, na RAYVANNY kwenye masuala mazima ya muziki naweza nikasema kwa sasa hapa nchini Tanzania ni msanii ambaye anazungumziwa zaidi, ukiachana na vile ambavyo alikuwa akizungumziwa Harmonize. Na Harmonize baada ya kuondoka katika record label ya WCB inaonekana kama amepoteza soko, lakini kwa sasa ile nafasi yake imechukuliwa na mtu mzima RAYVANNY. Kwa hivyo naweza nikasema moja ya vitu ambavyo Wasafi wanajitahidi kwa asilimia kubwa zaidi ni kuona wanapata soko kila kukicha. Lakini ukweli ni kwamba RAYVANNY amefunguka mambo mengi zaidi pale ambapo bosi wake inaonekana kuleta mizinguo kwenye swala zima la mapenzi. Na RAYVANNY mimi naweza nikasema kwamba anahitaji kupata shemeji, huo ndo ukweli. Na yeye anasema kwamba bwana mkubwa, inabidi ufanye mpango ili tuweze kuwa na shemeji, sio kwamba kila siku nakuwa mdananda na masuala mengine yanakuwa yanazingua. Lakini pale RAYVANNY ambapo yeye anazungumzia swala lake, anasema kwamba kati ya watu ambao amewahi kuishi nao poa kabisa na kuishi nao katika kuenjoy maisha kwa wale wote ambao wamewahi kuwa na mahusiano na Abdul Nasibu Diamond Platnumz, anasema kwamba ZARI the Boss Lady ni mwanamke bwana, achana nao wengine wote kwa sababu wote amekwisha waona na wote amekwisha ishi nao na kugundua moja kwa moja kwamba nani ni anamfaa brother yake Abdul Nasibu Diamond Platnumz. Lakini masuala mengine hata mameneja wake pia wanazungumzia kwamba Abdul Nasibu kwa sasa anapaswa kuoa na achane na yale masuala yote ambayo amekuwa akiyafanya mdananda mdananda kila siku. Lakini ukija kufuatilia pia hata Bihindo ambaye ni shabiki mkubwa kabisa wa timu ya Simba Sports Club, na Abdul Nasibu naye alijinasibu kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Kwa hivyo hata mashabiki wa Simba wamekuwa wakimwatha kwamba Abdul Nasibu sasa unapaswa kuoa. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ni upendo ulio wa hali ya juu. Kila mmoja anamtazama Abdul Nasibu. Unahisi ni kwa nini? Abdul Nasibu ni icon ambayo inatazamwa kwa ukaribu zaidi hapa nchini Tanzania kwa kila kitu ambacho anakifanya. Hata wewe ukibisha, basi amini kabisa kwamba ukweli ni huo. Abdul Nasibu ni kitu ambacho kinatazamwa kuliko vitu vingine vyote. Leo hii Abdul Nasibu, ukitaka ujumbe wako ufike, basi unaweza ukamtumia Abdul Nasibu, na ndio maana makampuni mengi yamekuwa yakiingia mikataba na Diamond Platnumz, Simba huyu ambaye amekuwa akichakaza wanyama wengine wote. Mimi nachukulia kama wapo katika vita, na hivyo wanyama wote Simba, wengine wakijiita tembo. Hivyo basi tembo katika mbuga hii ya Bongo Flava, basi amini kabisa kwamba tembo anagalagazwa na mnyama Simba ndiye mnyama ambaye anatawala. Lakini RAYVANNY amefunguka kwamba Abdul Nasibu anapaswa kuacha udananda na kutulia na mtu mmoja. Tumeona baadhi ya siku kadhaa zilizopita kwamba RAYVANNY mwenyewe mahusiano yake yalikuwa katika kashikashi ambazo hazieleweki, lakini mwisho wa siku tofauti zao waliziweka pembeni na RAYVANNY ameendelea kuchill na kutulia na aliyekuwa mpenzi wake na mama watoto wake Faima, hapa namzungumzia, ambaye walifanikiwa kupata mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Jidani. Mimi naweza nikasema RAYVANNY ni kijana ambaye ametulia, hana mambo mengi, hana mbwembwe, hana chokochoko, lakini wewe utakuja kumuona tu kwenye swala zima la muziki. Lakini kama leo hivi unaona amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kuona bosi wake analeta mizinguo, na yeye akaona ni vyema achangie kwa sababu anahusika katika hilo. Nini unahisi ni maoni yako kuhusiana na masuala mazima ambayo Diamond Platnumz anaendelea kuleta umdananda kila siku, na watu wengi wamekuwa wakifunguka kuhusiana na swala hilo na kutoa maoni yao na dukuduku zao ambazo zinakuwa zinawazonga. Lakini mimi nasema Abdul Nasibu anapaswa kuchagua kusuka au kunyoa. Lakini mimi naweza nikasema moja kwa moja wazo ambalo watu wengi wamekuwa wakiliona ni kwamba Abdul Nasibu anapaswa kuoa na kutulia na mwanamke mmoja, lakini watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba mwanamke ambaye anamfaa ni yule ambaye aliwahi kuishi naye na kutulia naye kwa muda mrefu zaidi. Hapa tunamsemea ZARI the Boss Lady, mwanamke huyo wa Kiganda lakini mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, na bimama ambaye alifanikiwa kumpa zawadi ya watoto wawili Tifa pamoja na Nillan, ambao ni vipenzi kabisa wa Abdul Nasibu. Kwa hivyo nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na swala zima la mahusiano ya nguli huyu wa Bongo Flava. Mimi naweza nikasema unaweza ukajiuliza ni kwa nini tunamzungumzia sana, lakini huyu ndio icon ambayo inatazamwa. Leo hii Abdul Nasibu yupo nchini Zurich ambako atakuwa na show yake, lakini pia kesho atakuwa nchini Denmark. Unahisi ni msanii mdogo kiasi hicho kwamba kila kitu anachokifanya Abdul Naseeb leo hii kinatazamwa na dunia nzima? Kwa hivyo lazima tulizungumzie swala hilo kiundani zaidi ili tuweze tuone kama kuna mchango wowote ambao Abdul Naseeb anaweza akapata kutoka kwa mashabiki wake, basi anaweza akasaidiwa na akabadilika. Drop comment yako pia vile vile kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwa tunazichapisha mara moja ndani ya Matukio Online TV. Asante sana.